Mungu kama haiko vizuri mwanaume awe ye moya, ilifo awe na wa kumsaidia. Wakati mtafika kunyumba na ukasema na mie niko muntu, namfundisha mtoto yangu kama yeye hana muntu, muntu ni Josue. Kama uko kule na roho ya ubandi utasema si wote tuko bantu. No, mwanamke hana muntu, jina yake ni mwanamke. Mwanaume njoo muntu. Utanibisha wewe ambayo Mungu alimpa ni msaidizi. Na mwanamke mwenye kwako madhabahu mnakubali? Jina ya kwanza Mungu alichagua, alisema mwanamke ni msaidizi, ni msaada wa mwanaume, mkono wa tatu. Amen. Amen. Anakuwa macho. Sasa wakati anampangia msaidizi wake, saa yeye alilamuka. Wengine wanasemaka ndio akalamuka na bulevi ya busingizi. Busingizi bote buliisha, ndio akaona na kutambua, akasema ala, si mifupa ya mifupa yangu hii. Alikuwa msingizi. Hii mifupa ni mifupa ya hii yangu na nyama ya hii, ikiwa damu ni hii. Nitamwita nani? Mwanamke, sababu alitoka kwangu. Unasikia jina yako? Uko msaidizi, uko mwanamke, uko kyombo kidhaifu. Amina. Ilikuwa ni udongo mwekunda wa kisuguu na pumzi ya Mungu. Mwenye kuwa na mwili original ni mwanaume. Mwanamke alitoka kukitu kingine, lakini mwanaume alitoka original kuudongo wenye uliumbwa na Mungu, wenye kuwa na matokeo ya kupumua. Udongo unapumuaka, haleluya! Na udongo unasemaka, udongo unabeba uzito wa kila kitu. Miti, milima, mito inabebwa na udongo. Ndio mwanadamu mwenye kukomaa, udongo unabeba kila kitu. Tunapenda ka wakati yote bamama watakuwa mashujaa, bamuvike ile nguo ya kufunika macho, na banajua kabisa yeye hayatomboka. Sababu mwanamke akienda kwa mwanaume mwenye hana bwana yake anatomboka, anaonyesha utomboshi. Hata pale huko kama ulishakafanya vile, huko mtomboshi rebel. Kuna kitu kingine tena, tulikuwa mteologie pratique. Kigiriki inasema amiantos. Amiantos ile ndio heshima wa Greek balifanya wakati balikuta kuko mwanamke mwenye najichunga, anakuwa saa zingine 25 ans me ajui mwanaume, bakaleta ile neno na bakatosha kanzu mrefu ya kwenda mpaka kule, bakamlindia heshima. Ile kanzu inavaa aliyejichunga, anaheshimu neno la Mungu linalosema siku ya mwisho kanisa itafanya ndoa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni kanisa, itafanya ndoa na Bwana Yesu. Ile ndoa haitakutwa wenye kuwa na dhambi bote. Kama balikugusa kwa maziwa hautakutwa. Kama ulifanya chochote cha upuuzi, ile mkutano hautakuwa. Kama unakutwa hii control hakuna, lakini ile itakuwa na control hautaingia. Sasa ninakueleza kama mtu yeyote aliyekwisha kujitosheleza, ona buzuri bwa ndoa, si bote tunakuwa hapa bantu mkuvala makoti, kutaliwa na mambuzi mangombe. Sababu gani? Ni matabisi ya kujichunga, na ndio kwa sababu kunaandaliwa kado, kila mtu enda mpe kado. Ni pole ya kujua kama ingawaje alipatwa na tamaa ya wanaume, akwenda alichunga wa kwake, na saa anampata anakuwa huru.